Jambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibuni.
Tumeomba 75, tumepewa 97.67 katika uchaguzi huu wa madiwani.
CCM ya ng'ara uchaguzi mdogo wa madiwani, Chadema wa ukosoa.
Majengo ya Wizara ya Maji Ubungo yabomolewa kupisha barabara za juu.
Vyombo vya ulinzi na usalama Zimbabwe vyawahakikishia wananchi hali ni shwari.
Pande mbili hizi za muungano, kila upande unamhitaji mwenzio. No matter how small upande mmoja upo.
Na serikali yasema kero za muungano zitatatuliwa bila kutunishiana misuli. Naam, karibu katika Azam News. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekiri uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika kwenye kata 43 umefanikiwa kwa asilimia 95 na kukanusha kupokea malalamiko yote yakihusisha vitendo vya vurugu. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Ramadhan Kailima ametoa kauli hiyo siku moja baada ya kukamilika kwa uchaguzi huo ulioshuhudia Chama cha Mapinduzi CCM kikishinda kata 42 huku Chadema wakishinda kata moja. Kwa upande wa vyama vya siasa kumekuwa na maoni tofauti kwa CCM wakilaani vurugu na kutoa mapendekezo kwa msajili wa vyama vya siasa, huku Chadema wakilalamikia vurugu walizofanyiwa. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Novemba 26, nchi ilirejea tena kwenye uchaguzi tangu kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2015 ambapo kata 43 zilikuwa zikichagua madiwani. Uchaguzi uliotawaliwa na vimbwanga vingi ikiwemo madai ya vurugu, lakini ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakanusha kupokea malalamiko ya wananchi kushindwa kupiga kura kwa sababu ya vurugu.
Hatujapata malalamiko kwamba kulikuwa na watu, kuna vurukushani za kuhesabu kura, kujumlisha kura, kutangaza matokeo. Hatujapata purukushani hizo, na matokeo yametangazwa kwa wakati. Hivi sasa matokeo tunayo tayari mkononi ya vituo vyote. Changamoto zinazotokea si changamoto za kusema uchaguzi uvurugike wala usirudiwe. Hatujasikia sehemu yoyote mwananchi ameshindwa kwenda kupiga kura eti kwa sababu kuna vurugu zimetokea. Hatujasikia hata eneo moja.
Moja kati ya kilichotokea ni pamoja na Chadema kutangaza kujitoa wakati wa uchaguzi unaendelea kwenye kata 5 mkoani Arusha.
Unajitoa kwenye uchaguzi saa 9, almost lisali moja kabla ya matokeo kutangazwa na kura kwanza kuhesabiwa. Ni hiari yake, lakini hatujasikia kwa wasimamizi wa vituo kwamba kuna changamoto ambayo hasa ilipelekea kuwepo kule. Taarifa tulizonazo ni kwamba wanalalamikia kwamba mawakala wao waliondoka kwenye vituo. Si kweli. Tuna ushahidi baadhi ya wabunge wa chama hicho waliotoa mawakala wao na waliagiza mawakala wao watoke kwenye vituo vya kupigia kura. Na mawakala wao walikuwa kwenye vituo kwa sababu ushahidi ni kwamba walijaza fomu namba 14 ya kuonesha kuridhika au kutokuridhika na mwenendo wa uchaguzi.
Vyama vya siasa vilivyokuwa vikichuana zaidi kwenye uchaguzi huu vikaeleza mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani.
Sisi tunataka vyombo vyote vyenye dhamana ya ulinzi na usalama. Sisi tunamwomba na kumsihi sana msajili wa vyama vya siasa atizame mambo haya, na pale inapobidi mamlaka zozote zile, basi hatua stahiki za kinidhamu zichukuliwe. Wale ambao wamepiga watu, basi hatua stahiki za kinidhamu za kijinai zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba haki ya wale walioumizwa inasimama na wale waliofanya matendo hayo ya kihalifu wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa katiba na sheria.
Tunakusanya ushahidi wa uvunjifu mkubwa sana wa demokrasia na haki za binadamu, lakini na ubinadamu wenyewe, na baadaye chama kwenye hatua ya baadaye tutawaambia umma, lakini tutasema hasa tunataka kuchukua hatua gani. Lakini kwa sasa wanachama wetu waelewe kwamba jana hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi, na wala tulikuwa tushindana CCM, tulikuwa tunashindana CCM na washirika wake wengine wakiwemo vyombo vya dola.
Uchaguzi huu pia ulishuhudiwa wanahabari wakizuiliwa kufika kwenye vituo vya kupigia kura vilivyopo jijini Dar es Salaam, ambapo NEC inaeleza sababu ilikuwa ni nini.
Waandishi wa habari wanaruhusiwa kuingia kwenye vituo baada ya kupata idhini ya msimamizi wa uchaguzi. Huwezi kuipata idhini ya msimamizi wa uchaguzi ukiwa kwenye kituo cha kupigia kura. Lazima ungeenda kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, bwana, mimi ni Azam TV, waandishi wangu habari ni hawa, naomba kupata kibali cha kuingia kwenye vituo vya kupigia kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekiri kwamba uzoefu walioupata kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani utawasaidia kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ili uwe wa ufanisi zaidi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Hivi sasa basi, hebu tuchambue kidogo uchaguzi huu wa madiwani ulivyokwenda, na tumemwalika hapa Abasi Mwalimu, mchambuzi wa mambo ya siasa na diplomasia. Karibu Abasi.
Asante sana.
Labda watu wanataka kufahamu ambao hawakupiga kura katika kata hizo, nini kimeusibu upinzani?
Ndio. Kwanza kikubwa kilichosibu upinzani nafikiri ni kuto kukubaliana katika yale wanayoyaendea. Unajua vyama vya upinzani kwa Tanzania vimekuwa na changamoto moja, vimekuwa havikubaliani katika yale makubaliano ambayo wako nao. Kwa mfano umoja huo Ukawa, muunganiko, kuna maeneo ambayo walikubaliana kuachiana, lakini ile dhana ya kuachiana haikuwepo. Sasa lakini lingine ambalo linajitokeza ni kwamba inaonekana sasa yale ambayo walikuwa wakiyatarajia wananchi, huenda CCM kama chama tawala kinayafanyia kazi, na ndio maana sasa imani imeongezeka kwa wananchi kukipigia kura chama tawala badala ya upinzani. Kwa hiyo taswira hapa inaonekana kwanza ni kukosekana kwa muunganiko wa sera baina ya vyama hivi vya upinzani ambazo vinaweza vikapelekea wao kusimamisha pengine mgombea mmoja katika eneo moja. Lakini la pili ni wananchi kuongeza imani kwa chama tawala.
Lakini Abasi, CCM wameweza kushinda hata katika ngome za Chadema.
Ndio. Ndio hii taswira tunayoiona. Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akiyafanyia kazi yale ambayo wananchi hasa wa chini wamekuwa wakiyalalamikia muda mrefu: ufisadi, rushwa, kutokuwajibika. Sasa hivi wananchi wameongezeka matumaini. Sasa tofauti ilikuwa inaonekana ni hiyo, mwanzoni upinzani ndio walikuwa wakiyapigania haya na ndio hivi sasa yanafanyiwa kazi. Sasa nadhani kumekosekana sasa ajenda ya msingi ambayo inaweza ikavibeba vyama vya upinzani kuelekea kwenye uchaguzi, na ndio hapa sasa wanajikuta wanaingia kwenye uchaguzi pasina kuwa na ajenda ya msingi ambayo inaweza ikawafanya wananchi waweze kuhamasika na kuvutika kupigia kura.
Tunaweza kusema CCM inaimarika kwa matokeo haya ambayo tumeyaona.
Kwa taswira, kwa sababu tukumbuke majibu haya, hizi kata 20 katika uchaguzi uliopita zilikuwa za upinzani, lakini hivi sasa kurudi CCM maana yake inatoa taswira kwamba imani ya wananchi inaongezeka na chama kinazidi kuimarika. Sasa ni wakati sasa mwafaka kwa vyama hivi vya upinzani kujitathmini na kuona ni wapi wamekosea na sio kuendelea kulalamika. Mimi nadhani siasa haihitaji malalamiko, siasa inahitaji sera mbadala, sera ambazo zitawafanya wananchi waone kwamba nyinyi mtakuja kutufanyia hiki na sisi tutawapa kura zetu kwa imani ambayo umetujengea.
Tumesikia viongozi wa Chadema wakiwaambia watu wao kwamba wasusie uchaguzi katika baadhi ya maeneo. Kususia ni dawa.
Mimi sioni na mara nyingi huwa napinga haya masuala ya kususia, kwa sababu tumeona sio Tanzania tu, tumeona hata Kenya uchaguzi uliopita Bwana Odinga aliwaambia wanachama wake wasiende kupiga, lakini wanachama wakaenda kupiga. Kwa hiyo taswira hapa tunaiona nini? Kwamba wananchi wana ari na moyo wa kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo kinachohitajika waambiwe yale ambayo yanaweza yakawapa matumaini na sio kuwaambia wasusie, kwa sababu hata hizi haya maeneo ambayo tumeona vyama vya upinzani vimesema vimesusia, bado wananchi wamepiga kura na matokeo yametokea. Sasa taswira hapa tunayoiona ni nini? Kwamba wanahitajika sasa viongozi wa vyama hivi vya upinzani wakae chini, waje na sera mbadala za kuangalia namna gani wanaweza kuingia kwenye uchaguzi na si kulalamika, kwa sababu kuendelea kulalamika haitoleta maana ikiwa wao wanaendelea kushindwa.
Kuna uchaguzi wa majimbo matatu ya ubunge unakuja. Kwa matokeo haya tuliyoona ya uchaguzi huu wa madiwani, unatoa sura gani ya uchaguzi unaokuja wa majimbo matatu ambayo yako wazi ya ubunge?
Hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba CCM inaweza ikashinda, lakini kwa namna ambavyo imeweza kushinda katika hizi kata 40 dhidi ya tatu za upinzani, kunatoa taswira hiyo hiyo kwamba huenda wakaja kushinda. Na ni kwa nini? Kwa sababu chama cha CCM hivi sasa kinajaribu kujibadilisha ili kuwapa imani wananchi. Tukumbuke miaka ya nyuma wananchi walikuwa wakilalamikia CCM kwamba imetawaliwa na ufisadi, rushwa, hata katika kugombea uongozi rushwa zimetawala, lakini sasa hivi ile dhana inaondoka. Sasa nadhani sio tu vyama vya upinzani vikae kukosoa CCM, nafikiri vina haja ya kujifunza kutoka kwenye hili. Kwa hiyo ninafikiri kwenye uchaguzi unaokuja wanaweza wa haya majimbo matatu wanaweza wakashinda kama ambavyo wameshinda kwenye hizi kata za 43 ambazo
Kwa ufupi tu basi, unawaambia nini wapinzani ili warejee katika mstari?
mimi nafikiri sio wapinzani kwa Tanzania tu, kwa Afrika nzima, hizi siasa zisiwe siasa kama zile za ukombozi, kwa sababu siasa ambazo naziona kwa nchi yetu kama kwa mfano Tanzania ni siasa zile za ukombozi, na sio siasa, tusifanye siasa za kusubiria matukio. Tukio fulani ndio tunakuja tunalishikia hilo. Vyama vya siasa vinatakiwa vije na sera mbadala, sera ambayo itaonesha matumaini kwa Watanzania ili wapate moyo wa kuwaamini na kuwapigia kura. Kwa sababu kama unakuwa wewe unapinga sera za mwenzako lakini wewe huna sera mbadala, maana yake watu hawawezi kukuamini. Kwa mimi nadhani sasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020 vikae vyama hivi vya upinzani vitathmini, na kama wanakubaliana sasa kwamba wasimamishe mgombea kwenye eneo moja kwa kuachiana, basi wafikie hivyo. Lakini sasa hivi wanasema wanasimamisha mgombea, alafu mwisho wa siku wanakinzana, wanasimamisha wagombea wote. Kwa hiyo ile imani kwa wananchi inazidi kupotea kwao.
Asante sana basi mwalimu, nakushukuru.
Nashukuru sana.
Ni mchambuzi huyo wa masuala ya siasa pamoja na diplomasia. Fatma.
Naibu Waziri wa Nishati Subira Mgalu amesema itakapofika Disemba 15 tatizo la kukatika katika umeme litakuwa limemalizwa, kwani kwa sasa shirika la umeme nchini TANESCO linamalizia kurekebisha mitambo ya kuzalisha umeme. Hakikisho hilo limetolewa kwa wakazi wa Dar es Salaam na Pwani, huku akisema kuwa wananchi watakaokatiwa miti yao ili kupisha mradi wa umeme vijijini REA hawatolipwa fidia. Tema Luge Kasuga na maelezo zaidi.
Ziara ya naibu waziri ilianza kwa kutembelea kituo cha kupoza umeme kilichopo Kigamboni na kutoa maelekezo kwa mkurugenzi wa TANESCO Temeke.
Upatikanaji wa umeme utakuwa mzuri baada ya kituo hiki kukamilika. Na hii ni katika miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu ambayo mkoa wa Dar es Salaam inatekelezwa. Ipo miradi ya TEDAP, lakini hapa ni mradi ambao unatekelezwa na shirika letu la TANESCO na kiasi cha bilioni 1 na milioni 500 zimetumika. Naomba waendelee na jitihada hizi na ukamilishaji wa miradi hii kwa wakati. Naomba niwakumbushe kwa mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa tumekubaliana mpaka mwezi wa 12 mwanzoni miradi yote, vile vituo vyote, kuna Kigamboni, kuna Kurasini, kuna Kipawa, kuna Gongo la Mboto na hizo njia mbali ya umeme ambayo zinaboreshwa. Naomba miradi hii ikamilike ili upatikanaji wa umeme wa mkoa wa Dar es Salaam uwe katika hali nzuri.
Ni mwambao wa Pwani katika eneo la Kisiju mkoa wa Pwani, ambapo leo naibu waziri wa nishati Subira Mgalu ametembelea vituo vya kupoza umeme kuona ni kwa namna gani wananchi wanapata umeme ulio wa uhakika, ikiwa ni ahadi iliyotolewa na serikali ya awamu ya tano. Lakini ameweza kusisitiza kwamba wananchi wanaodai fidia kuhusiana na kuondolewa kwa baadhi tu ya miti ili kupitisha umeme wa mradi wa umeme vijijini REA hawatalipwa fidia.
Kama kweli tunataka umeme utufikie, ni lazima tukubaliane kwamba fidia katika mradi huu wa umeme vijijini haitapatikana. Yaani hilo tunaliweka wazi kabisa. Na Waswahili sisi tunasema kwa mwali kuliwa na kwa kungu kuliwa. Serikali itapeleka umeme na hata mwaka huu imetenga bilioni 499. Bilioni 469 za ndani tenga serikali ya Mheshimiwa Magufuli na bilioni 30 ni mchango wetu tunanchi.
Mkuu wa wilaya ya Mkuranga na mbunge wa eneo hilo wakaeleza hali ya umeme ilivyo.
Inapofika sasa nguzo zetu zinataka zipite kwenye mazao yao. Wana minazi, kuna miti ya mikorosho, kuna miti ya matunda.
Inatakiwa itoke ile. Kiukweli wamekuwa wakidai kwamba tunahitaji tulipwe fidia.
Eneo ambalo lilizuia mradi kwa muda mrefu sana ni eneo la kijiji cha Mkerezange. Waligoma kabisa. Tukafanikiwa Mkwalia Kitumbo, tukafanikiwa Gongoni pale Mbezi mwanzoni mwa mwaka huu. Tazama, mwanzoni mwa mwaka huu mpaka miezi miwili mitatu iliyopita tukawa bado tumegonga mwamba umeme kupita katika eneo la kijiji cha Dondo.
Ni katika eneo la Kisiju ambapo naibu waziri wa nishati Subira Mgalu anazungumza na wananchi kuhusiana na kutopatikana kwa umeme wa REA kwa kipindi kirefu, na amesisitiza kwamba serikali ya awamu ya tano itahakikisha umeme huu unawafikia wananchi ili kuweza kuendelea kufanya shughuli za kimaendeleo. Kutoka hapa mkoani Pwani, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, ni habari njema hizo hasa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Maeneo tunayokaa kule, Fatma, umeme unazimwa, nafikiri kuna mtu anachezea kuwasha kuzima, kuwasha unazimika mara kwa mara.
Mara kwa mara, alafu ni mbaya sana.
Ya, mkoani Kilimanjaro watu watatu wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi Humphrey Makundi wa shule ya sekondari Scholastica kata ya Himo wilayani Moshi. Mwanafunzi huyo aliyekuwa akisoma kidato cha pili alitoweka shuleni na inadaiwa mwili wake uliokotwa siku chache baadaye kwenye korongo karibu na shule na kisha kuzikwa. Mwandishi wetu Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Hapa ni katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi, mahali ambapo shitaka moja la mauaji linalowakabili watuhumiwa hao limesomwa. Watuhumiwa hao ni pamoja na mlinzi wa shule hiyo Hamis Chacha, mwalimu Laban Nabiswa na mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo. Mbele ya hakimu Juliet Maole, mwendesha mashtaka upande wa serikali wakili Kasim Nasir ameiambia mahakama hiyo kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walitenda kosa hilo mnamo Novemba 6 mwaka huu huko Himo, wilaya ya Moshi. Imedaiwa mahakamani hapo kuwa watatu hao walimuua kwa makusudi mtu mmoja aitwaye Humphrey Makundi. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria wa kusikiliza kesi za mauaji. Washtakiwa wote kwa pamoja wamepelekwa mahabusu katika gereza la Karanga hadi Disemba 8 kesi yao itakapotajwa tena. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Kwa sasa twende mapumziko mafupi, tutarejea. Aliyekuwa mbunge wa Songea mjini marehemu Leonidas Gama azikwa leo. Na hospitali za rufaa za mikoa zahamishiwa Wizara ya Afya kutoka TAMISEMI.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kunami Charles na mwenzangu Fatuma. Majengo ya Wizara ya Maji Ubungo jijini Dar es Salaam yamevunjwa leo ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli aliyetaka majengo ya serikali yaliyo ndani ya hifadhi ya barabara yavunjwe ili kupisha ujenzi wa barabara za juu katika eneo hilo. Zoezi hilo limesimamiwa na Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe aliyewaongoza wafanyakazi wake kuhamisha samani za ofisi ili kupisha uvunjaji wa ofisi hizo ikiwa ni takribani wiki mbili baada ya agizo la Rais Magufuli. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri Mhandisi Kamwelwe amesema zoezi hilo limeanza kutekelezwa leo.
Hizo tunaoondoa ni sisi wenyewe, sio kwamba kuna mtu mwingine anayekuja kuondoa. Ndio maana unaniona na mimi waziri juzi nimekuja ili kwanza nisimamie ofisi yangu iliyokuwa ya waziri iondolewe kwanza, zingine zifuate. Na ndio maana unaona tayari wanaondoa mabati asbestos hapo juu ili kuona, kwa sababu tayari tumeshahamia Dodoma. Kwa hiyo hakuna haja haya majengo yazuie ujenzi wa barabara. Kwa hiyo taarifa tumekuwa nazo kwa sababu sisi ni serikali. Majengo yote yaliyo ndani ya hifadhi ya barabara yataondoka, yote yaliyo ndani ya hifadhi ya barabara, mita 91 kutoka katikati ya barabara ya Morogoro, mita 91 upande wa kushoto, mita 91 upande wa kulia, majengo yote lazima yaondoke.
Ni Mhandisi Isack Kamwelwe, waziri wa maji na umwagiliaji. Vyombo vya ulinzi na usalama nchini Zimbabwe vimesema usalama nchini humo umerejea katika hali ya kawaida baada ya kuapishwa kwa rais mpya Emmerson Mnangagwa. Florian Kaijage anaarifu zaidi.
Mambo yanaanza kutulia Zimbabwe.
Baada ya shughuli nyingi zilizoambatana na wasiwasi kutokana na shinikizo la jeshi na chama tawala dhidi ya aliyekuwa rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Robert Mugabe. Yote hayo yakafikia kilele kwa kuapishwa rais mpya wa muda Emmerson Mnangagwa. Sasa jeshi la ulinzi na polisi wanaona ni muda mzuri wa kutoa tamko la pamoja kwa umma wa Zimbabwe uliosherehekea mno kung'oka kwa Mugabe.
We, the Zimbabwe Defense Forces and the Security Services of Zimbabwe, wish to inform the nation that the situation in our country has returned to normalcy following the historic inauguration of His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, Head of State and Government and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Sisi Jeshi la Ulinzi la Zimbabwe tunapenda kulijulisha taifa kwamba hali katika nchi yetu imerejea katika hali yake ya kawaida baada ya tukio la kihistoria la kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe, mkuu wa nchi na pia amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Republic Police would want to assure the nation that it will strive to ensure that all its operations and programs will be people-centered in accordance with the vision of His Excellency the President, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Polisi wa Zimbabwe tunapenda kuhakikishia taifa kwamba tutajitahidi operesheni zetu zote na mipango yetu inakuwa kwa ajili ya kuwahudumia watu kulingana na dira ya Rais Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Tunatoa wito kwa taifa kubaki katika umoja na kushirikiana na vyombo vya ulinzi vinapotekeleza majukumu yake.
We would want to urge our nation to remain united and cooperate with security services as they discharge their duties.
Wawili hao wamesema polisi ambao kwa kiasi kikubwa hawakuonekana mitaani wakati wa mabadiliko ya uongozi, huku wanajeshi wakijivinjari kila kona, watarejea kutekeleza majukumu yao ya kawaida ya kuwalinda raia na mali zao. Taarifa ya pamoja ya jeshi na polisi imekuja huku kukiwa na taarifa za vitendo vya uporaji na watu kujimilikisha mali ikiwemo ardhi na majengo kufuatia kujiuzuru kwa Rais Mugabe juma lililopita. Raia wengi wa Zimbabwe walilimwagia sifa jeshi la nchi hiyo kwa kuhusika kikamilifu katika kumshinikiza Mugabe kujiuzuru, lakini wanawashutumu polisi kwa vitendo vya rushwa. Florian Kaijage, Azam News.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema hakuna haja ya kutunushiana misuli na badala yake huu ni wakati wa kujadili changamoto zinazoukabili muungano na kutekeleza kwa nguvu uamuzi wa vikao kwa faida ya nchi ili mambo yaende mbele na kupata ufumbuzi na kuendelea kuuenzi muungano. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo alipofungua mkutano wa viongozi waandamizi wa nchi ikiwa ni matayarisho ya kikao cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania kinachotarajiwa kufanyika mapema mwakani.
Na mimi ningependa tutakayokubaliana yatekelezwe kwa nguvu ili kikao kikubwa SMT SMZ kiweze kukaa. Lakini niseme kwamba tumekuwa tukihimiza sekta zikae. Kwa bahati mbaya sana, tunapokuwa kwenye mikutano kama hii, tuachieni tutakaa. Na hata tunapoita sekta mbili mbili, sekta ya huku na ya huku, na sisi tuko katikati, tuachieni, tutayazungumza, tutakaa. Mkitoka hapo mnatuachia wenyewe. Mimi nataka niseme utekelezaji wa mambo haya ni kwa faida ya nchi yetu, wala sio kwa faida ya ofisi ya makamu wa rais. Ni kwa faida ya nchi yetu. Tunapopunguza manunguniko, tunapofanya mambo yaende, ndipo tunapokwenda na kasi ile ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka, au Tanzania tunataka. Lakini tunapokaa na manunguniko, tunapokaa hatutekelezi mengine mambo madogo madogo ambayo tungeweza kukaa na kuyamaliza, lakini hatumalizi for any reasons ambazo zinajulikana kwenu zaidi kuliko ninavyozijua mimi. Kwa hiyo naomba sana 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 maamuzi ya vikao yaheshimike. Tunaposema tukae na tutekeleze, tukae tujadili na tutekeleze. Tukiamaliza haya ni kwa faida yetu sote. Pande mbili hizi za muungano, kila upande unamhitaji mwenziwe. No matter how small upande mmoja upo, lakini unahitajika sana kwa mambo chungu mzima ya kinchi, kiulinzi, kiusalama, mambo chungu mzima. Na ule upande mdogo unahitaji upande mkubwa kwa mambo chungu mzima. Kwa hiyo hapa si kutunishiana misuli, si kuoneshana who is who, lakini ni kusolve mambo yetu ambayo yanatukabili kwenye muungano ili tuweze kwenda, ili kuweze kutunza muungano wetu.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika mkutano huo wa viongozi waandamizi wa nchini kuhusu masuala ya muungano.
Wakazi zaidi ya kaya 400 wanaoishi eneo la Bondo kati ya wilaya ya Handeni na Kilindi mkoani Tanga wamelalamikia serikali kushindwa kuwapelekea huduma muhimu za kijamii huku wakibaki njia panda kutofahamu wapo chini ya wilaya gani. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Wakizungumza na Azam News, wananchi hao wamesema kuwa mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya miaka miwili na umezuka baada ya mgawanyo wa wilaya Handeni na Kilindi kufanyika.
Kwanza tuna changamoto ya kutokufahamu kwamba hii Bondo iko wapi, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanadai ni Handeni, wengine wanadai kwamba ni ya Kilindi. Ukitoka hapa kwenda Handeni ni kilomita 23 at least kama hivyo, lakini kutoka hapa kwenda Kilindi ni kilomita 160. Sasa sisi hatuwezi kubagua, ijapo kama history inaonyesha kwamba Bondo ipo Kilindi, okay. Kama Bondo ipo Handeni, okay. Shabaha yetu tunachokihitaji ni zile huduma.
Mgogoro huo umesababisha athari kubwa kwa wananchi hao wa Bondo, ikiwemo kukosa huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji, zahanati na barabara.
Maji tunapata kwa shida sana, kwa sababu inabidi tufuatilie mito mikubwa ambayo haikaukagi kwa haraka ili tuweze kupata maji, ambao kuna umbali kwa baiskeli unaweza kutembea muda wa masaa 5 hadi 6.
Asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili hawajasoma, lakini kwa sasa wameanzisha shule ambayo mwalimu anamlipa wao wenyewe kwa gharama zao.
Wanafunzi tunao jumla ya wanafunzi 190. Wanafunzi hao kuna wanafunzi wa chekechea la kwanza, la pili, la tatu na darasa la nne. Wanafunzi hao wanabadilishana, wengine asubuhi, wengine mchana, kutokana na uhaba wa majengo.
Kwa mujibu wa maelezo ya wakazi wa eneo hili, wanasema kwamba hawakupiga kura kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka 2015 wa kumchagua rais, mbunge pamoja na diwani.
Sisi hatukupiga kura kwa sababu tulijiandikisha, lakini siku ya kupiga kura hatukupata masanduku ya kupigia kura kutoka wilaya hiyo iliyotuletea wale wapiga picha watu wa Kilindi, wilaya ya Kilindi.
Diwani wa kata ya Kwamagome Musa Mkombati, ambaye kata yake iko jirani na eneo hilo, amesema kwamba kinachochangia mgogoro huo kukosa mwafaka ni maslahi ya ardhi.
Kwa maana hiyo sasa watu wanadiriki kutoka huko Kilindi wanakuja kusema Handeni ni kwao, lakini kimsingi kwa mipaka ile ya asili ambayo sisi tunafahamu, ukiachilia mipaka ya asili, mipaka ya vijiji na vijiji, Bondo iko Handeni.
Nimezungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi wa halmashauri ya Kilindi Clement Mwakasendo na kusema kuwa wataalamu wa ardhi kutoka kwenye wilaya yake kwa kushirikiana na Handeni tayari wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili liweze kufikia mwisho. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Fatma, pale unapokaa uko Kinondoni, uko Ilala?
Uchelewe kusikia huku nyuma uani huku Kinondoni, alafu huku Ilala.
Kinondoni. Sitting room iko Ilala, uani kuko Kinondoni. Naam, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo amezihamisha hospitali zote za rufaa za mikoa kutoka wizara hiyo na kuzipeleka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Uamuzi huo umetangazwa leo mjini Dodoma ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais Dr. John Magufuli aliyoyatoa Novemba 25 mwaka huu. Kutokana na mabadiliko hayo, Waziri Jafo ametoa maagizo kwa waganga wafawidhi wa mikoa.
Waganga wafawidhi wa hospitali hizo zote za mikoa wanapaswa kuzisimamia hospitali hizo, na wao wakiwa chini ya Wizara ya Afya. Lakini hata hivyo kuna mafanikio makubwa na mazuri ambayo tuliweza kuyapata katika hospitali hizo za mikoa. Sasa waganga wafawidhi wa hospitali hizo za rufaa za mikoa wanapaswa kusimamia yale yote mazuri ambayo kwa kipindi hichi chote tumeweza kuyasimamia vizuri, na wananchi wameendelea kupata huduma katika maeneo haya, hususan swala la mifumo na mambo mengine yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika hospitali hizo za mikoa zilipokuwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Pia waganga wakuu wa mikoa ambao ni makatibu wasaidizi, makatibu tawala wasaidizi kuhusu afya wataendelea kusimamia shughuli za uratibu katika halmashauri zote zilizokuwa chini ya mikoa yao, wakiwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambao iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI.